Bilioni 18 za kubadilisha ajira ya walimu wa sekondari msingi kuwa wafanyikazi wa kudumu na wenye haki ya kupata pensheni. Mgao huu ni mdogo ukilinganisha na uliopendekezwa hapo awali na Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Ni afueni kwa walimu wasio na ajira kufuatia bunge kuelekeza ajira ya walimu wanagenzi 20,000 mwezi ujao. Haya yanajiri baada ya mahakama ya rufaa kusitisha uamuzi uliokataza kuwaajiri walimu waliopata mafunzo na tawasifu kama wakufunzi hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Kwingineko pia bunge limebainisha mgao wa shilingi bilioni 18 kwa ajili ya kuwalipa na kuwabadilisha walimu wanagenzi 46,000 wa shule za sekondari msingi kuwa walimu wa kudumu na wenye haki ya kupata pensheni. Hapo awali tume ya huduma kwa walimu TSC ilieleza kuwa ingehitaji shilingi bilioni 30 ili kubadilisha mikataba yote ya walimu 46,000 kuwa ya kudumu na wenye pensheni. Kutokana na vikwazo vya bajeti, TSC ilipanga kuwaajiri walimu hao kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ingekuwa ya walimu 26,000 na awamu ya pili ingekuwa ya walimu 20,000 waliosalia. Kwa ajili ya kikundi cha kwanza cha walimu 26,000, TSC ilipanga kuwa ingehitaji shilingi bilioni 16 ili kuwabadilisha kutoka nafasi za ufukuzi hadi ajira za kudumu. Hivyo basi fedha zilizobainishwa za shilingi bilioni 18 zitakuwa za kutosha kuwaajiri kikundi cha kwanza tu cha walimu 26,000 kwa mikataba ya kudumu na wenye haki ya kupata pensheni. Hata hivyo, hatma ya walimu wengine 20,000 waliosalia bado haijapewa ufumbuzi, kwani fedha hazikutengwa kwenye bajeti ya mwaka 2014 na 15 iliyowasilishwa bungeni wiki iliyopita.
It has.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.